Nipe langu bwana, nipe langu.
Wewe hela yako wasiwasi wa nini kwani? Hela yako si nimekuja nayo ndio maana nimekuja hapa mtukufu.
Sasa kama ukijana usiunipe sasa.
Nakupa, niachie basi, unanikunjia koti.
Toa basi, toa hiyo hela.
Ndogo hivi unanikwida barabarani hii hapa.
Wacha dharau basi, nipe hiyo hela.
Aichukue hapa. Si nimekuja na hela si hapa, ichukue hapa.
Sasa hizo dharau hizo, kwa hiyo niichukue hivyo kivipi sasa?
Ichukue hapa.
Toa. Hebu toa hiyo hela basi.
Kama huwezi toa ya kutolea. Ya kutolea ni buku nakupa.
Wacha dharau basi, nakutolea kivipi babu?
Siko hapa. Wewe unafikiri kushusha mkono mpaka ukufikia hapa hivi shilingi ngapi? Toa ya kutolea. Hela yako hii hapa.
Shika hii hapa. Leta hiyo hela.
Hey.
Sasa mbona 10,000? Ilikuwa 20,000. Toa leta 10.
Hii hapa.
Oa cha dharau babu.
Ya kutolea.
Oa.
Wewe unaweza kuigusa mzee.
Oa, hebu toa hiyo hela basi.
Si hapa, bwana mimi. Si hapa.
Watakuharibu sasa hivi ujue.
Wewe hela si hapa.
Oa ifanya mjanja au
Sio mjanja, hela hii hapa. Wewe kwani hujui utaratibu wa kutoa hela?
shika shika hiyo.
Tozo.
Ah, leta hela.
Hey. Ngakula tozo nyingine. Sasa
Sasa nini? Eh?
tukakaa tupige pige story, hujui nayo utani.
Twenzetu basi. Nirudishie buku mbili langu basi tukapige story vizuri.
Ndugu unacheka ukumbili. Wewe ulishaona kwenye miamala ukitoaga hela wanakurudishia hela yako.
Sasa si masela sisi.
Masela, hata kama kuna mtu anafanya kazi mtandaoni hakurudishii.
Au si? Mbona jifanya mjanja? Tajaa tu siku nyingi. Wewe unanikasia unakasia. Oh, mwanangu hapa mimi naumizwa kichwa sasa. Sasa ndugu yangu, kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie bwana.
Kitu gani tena? Hebu nieleze.
Unajua tena mke wangu alikuwa mtu wa kusafiri safiri. Sasa kasafiri mazima, nyumbani hayupo.
Ni kama kipindi kile.
Eh, kwa kaenda jumla yani.
Hilo swala kwangu limeisha. Kama unakumbuka ulinikabidhi majukumu mazito sana. Na tumesaidiana pia vitu vingi sana. Siku ambayo mke wako akiondoka, mimi huwaga ndo nakusaidiaga vile vitu ambavyo mke wako anakusaidia. Kasoro tu kimoja. Si umeshakijua?
Nishakijua.
Mimi ndo nilikuwa nakuzimia taa. Taa ikiungua mimi ndo nakubadilishia.
Tuache maneno mengi basi, wewe nielekeze sasa utanisaidiaje?
Sasa si ndo nakupa historia ya nyuma kwanza alafu tuje kwenye pointi. Mimi siwezi kuongea bila historia.
Wenzetu basi.
Kwa hiyo sasa pale nyumbani mimi ndo nilikuwa naanua zile nguo kwenye kamba pale kama mkeo hayupo. Yaani kazi zote za pale mimi ndo nazifanya.
Ya kikweli umenisaidia kazi nyingi sana.
Mpaka kuna siku nilishindwa kumchumu mkeo nikakusaidia. Sasa basi kwenye hilo swala mimi pia kwangu ni jepesi sana. Kama kuna sehemu kaenda, mimi nilishapiganaga kitambo sana.
Kwa mkono na uweza nini fresh?
Mkono? Kwani wewe siku ile ulivyomkuta na yule rasta yule, kwani mimi nilifanyaje? Si nilikusaidia?
Ulinisaidia nishakumbuka.
Akarudi.
Eh.
Ijapo hukujua nilitumia mbinu gani, ila alirudi. Kwa hiyo na mimi hili pia naweza nikakusaidia. Mimi sishindwi na kitu, natumia akili.
Unisaidie sasa arudi tena, tunajua tena siku ya ngapi mimi nalala peke yangu.
Sasa ulale peke yako kwani wewe mto?
Eh. Wewe nisaidie arudi.
Kurudi atarudi.
Ndio ufanye mchakato basi unisaidie, wewe si ndo msaada wangu.
Kwanza hebu tuachane na hilo swala mke wako maana limeisha. Hivi tunaishije hapa?
Kivipi yani sikuelewi.
Tunatafutaje kuishi? Yani tunatafutaje hela? Tukiachana na mke wako. Swala mke wako limeisha. Tunaenda sasa hivi, unajua alipo, tunaenda kumtafuta kwenye maredio.
Mtafute tu hata mtaani huko tunaulizia ulizia.
Kwani yeye alikuambia mara ya mwisho anaenda wapi?
Yeye alisafiri tu, kuna vitu alipata sijui nyumbani kwao si wapi. Kwa kaenda jumla. Alafu nyumbani kwao mimi sipajui.
Sio kwamba umegombana naye au amekufumania?
Hamna, mimi sijagombana naye.
Maana wewe vita Jua
Sasa tena ushaanza kunilaumu mimi tena.
ana muda gani tokea ameondoka?
Siku kama ngapi? Siku kama 5 hivi.
Yesu. 5.
Oya acha tu. Yaani hapa nilipo sielewi.
Au kaenda msibani.
Msibani wapi? Si angesema kama enda msibani.
Ili swala limeisha.
Wewe fanya mchakato, mimi nakutegemea wewe ujue.
Basi hamna shida.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa hiyo tunaanza mtaa gani sasa?
Wewe twenzetu tuzunguke zunguke hivi huku vijiweni nini tuwe tunaulizia ulizia.
Basi poa.
Haina na wenzetu.
Tuende mtaa huu tuliotoka au tuende mtaa huu?
Sijajua sisi tupitie hii, sisi tupitie huku.
Basi tuende hivi.
Nasikia hapo umeona wakonya.
Ndio yeye.
Ndio yeye, yani na nguo zile zile. Waliondoka kavaa zile nguo zile zile.
Sasa mbona kama karudi kwenye ukoo wake?
Hebu kamchungulie kwanza. Hebu
Niambia. Tunaweka sawa. Sio, umenielewa? Unanielewa?
Ndio yeye mke wako.
sasa basi nakuomba unisaidie.
Sawa, mimi nakusaidia lakini toa hela.
Ndugu yangu tena ushaanza masuala ya hela tena.
Sasa mimi naendaje vitani hivi hivi? Nipe hela.
Wewe nifanyie msaada ndugu yangu. Hela kila siku natoa hela tu.
Ndio kazi rahisi hiyo rafiki yangu kwenda kupambana na mtu kama lile pale.
Shika hii hapa.
Akiniua.
Shika hii hapa.
Nipe teni. Usi nataka mke wako arudi, mke na hela ni kipi bora?
Napenda, yani
Mke bora.
Sasa lete teni hiyo.
sijawahi kupenda kwa kupapasa papasa.
Pia sawa.
Au lete zote. Sina kusaidia mke anarudi.
Wewe ukiweza hiyo kazi mimi nitakuongezea dawa.
Na ndio maana nakuwa na hasira sana
Poa, hamna shida.
nikiona mtu anamsumbua na mke wangu. Nakuwa na hasira mbaya sana.
Nakutegemea. Fanya kweli.
Yaani ndio kama ninavyokuambia, mimi huwa nikipenda napenda haswa. Sitaki mwanamke wangu ateseke, sitaki mwanamke apate shida. Nakuwa na hasira mbaya sana. Yaani nakuwa na hasira sana kwa sababu yaani kitu chochote ukihitaji mimi natoa gharama zote. Ndio maana nikiona mtu anafuatilia penzi langu anataka kuliharibu, hasira zangu zinanipelekea moja kwa moja kufanya mauaji.
Sema siara.
Masiala, mimi jela nimekaa jela nimetoka, nimekaa jela nimetoka. Yaani jela toka inaanzishwa inanikuta mimi niko jela tayari. Yaani jela inajengwa, mimi niko jela
Sasa si muda mrefu sana.
muda mrefu kwa sababu nimeua watu wengi. Watu inajengwa, mimi niko jela
Unamchelewesha huyo.
Sasa si muda mrefu sana.
muda mrefu kwa sababu nimeua watu wengi, watu kama 30 wana mwili na roho wanataka kuniharibu penzi langu.
Sasa mbona unarudi?
Mimi nishapata mwanamke mweupe nikampenda.
Huyo karudi kwenye ukoo wao wa watu warefu, kaenda kutafuta mtu mrefu.
Kama unajifanya unajua, nakuua. Unielewa?
Umwezi tena ule, achana naye kabisa.
Oh, nisaidie basi. Sasa mimi nimekupa na hela yangu umesema utaweza hapo tena.
Hii janga lishakuwa la kitaifa.
Wanaenda wana.
Mwanangu, pale ukienda pale ameshaua watu sijui 100.
Nakuelewa sana.
Nataka tuishi mimi na wewe, tuishi kwa amani nyumbani, tupumzike, ule good time, ule maisha mazuri, yani uwe na maisha mazuri, sijui umeelewa?
Hata nenepe nenepe kidogo.
Unenepe, uwe mbonge bonge. Twende nyumbani tukapumzike, sawa?
Haya.
Achana na watu wafupi wafupi, achana nao. Unapata shida kule kuzima taa na mimi nipo.
Kupandisha kuzima taa.
Watafute wafupi wenzao bwana.
Ona sasa pia anaondoka naye.
Tetea uhai wako babangu. Yaani unaambia mambo yote yanayoendelea mtandaoni, sijui kaua kafanya nini. Ni huyo jamaa. Sasa huyu atatuua huyu. Ni bora tuondoke turudi tulikotoka.
Nirudishie cha teni changu basi. Nirudishie hela yangu.
10,000 yako nikurudishie.
Hata mke nikose na 10,000 iende mimi ulipie hela.
Ah, kumbe ushajua masharti eh? Maana ishaingia kwenye akaunti nyingine hii.
Shika basi tusipoteze muda.
Eh, imeingia kwenye akaunti nyingine, kuitoa lazima utoe. Huwezi kuongeza ongeza hapo.
Oa cha dharau basi. Oa. Oa. Nitakuvunja vunja sasa hivi.
Eka basi hata vizuri ukimbie.